Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, nikukaribishe tupate kuangazia yale yaliyoandikwa na kusheheni katika magazeti mbalimbali ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Huku kubwa zaidi siku hii ya leo ni kuelekea mchezo wa majira ya saa 10 kamili jioni, Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Mara tu baada ya mchezo mmoja siku ya jana wa NBC Premier League kupigwa pale katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam na kuwapa ushindi wa alama 3 Yanga dhidi ya Namungo. Tutakwenda pia kuangazia kiundani kabisa mchezo huo, nini ambacho Yanga walifanikiwa, nini ambacho Namungo walifeli, lakini pia kiujumla mchezo uliendaje. Je, ni hadhi ya NBC Premier League au la? Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba tutakwenda pia kuangazia namna ambavyo Simba anahitaji ushindi wa hali na mali siku hii ya leo, kwa sababu tayari Yanga kashajikusanyia alama zake 9 katika michezo mitatu. Kwa hiyo Simba katika mchezo wa tatu na yeye anahitaji kupata ushindi wa alama 3 ili kuendelea kumfukuza taratibu hata kwa magoli Yanga ambaye yupo kileleni pale mwa NBC Premier League. Lakini kwa habari za michezo kimataifa, UEFA Champions League iliendelea siku ya jana, michezo kadha wa kadha ilipigwa. Tutakwenda pia kuangalia kilichomkuta Man U kama kawaida, kitu kizito kimempiga kichwani, kapigwa goli 4-3 mbele ya FC Bayern Munich. Lakini Real Madrid akishinda 1, Arsenal the Gunners akishinda goli 4-0 dhidi ya PSV. Lakini pia Napoli akatoka nyuma kwa goli 1 akaja kushinda goli 2-1. Lakini pia tunakuja kuona namna ambavyo Inter Milan alishikwa shati na kutoka suluhu ya goli 1-1. Hayo yote ambayo nimekusimulia tutakwenda kukujuza siku ya leo. Tutakuwa nayo katika gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Tanzania Taifa Tanzania, lakini pia gazeti la Uelekeo, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwana Habari, bila kusahau gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Mwana Spoti. Gazeti la Mwana Spoti, habari kubwa mbele kabisa nakwambia, wala haturingi, Yanga 1 Namungo 0, Yanga Sports Club yarudi kileleni, yawekewa milioni 100 mezani. Bado naambiwa milioni 100 mezani Yanga waliwekewa ili tu kuwaua Namungo, na mchezo ulikuwa mgumu kweli mpaka dakika ya 88 ya mchezo ndipo Yanga akapata bao la kuongoza, bao la ushindi lililofungwa na Mudathir Yahya akipata pasi nzuri, pasi mujarabu kabisa kutoka kwa Yao Yao. Na top 5 NBC Premier League, Yanga michezo mitatu alama 9, lakini pia Mashujaa nafasi ya pili michezo mitatu alama 7, Azam FC nafasi ya tatu michezo miwili alama 6, Simba nafasi ya nne michezo miwili alama 6, lakini nafasi ya tano ni Geita Gold michezo mitatu alama zake 4. Lakini NBC Premier League ukiachana na mchezo wa Simba dhidi ya Coastal leo, kutoka kuna mchezo mwingine wa ambao ni kama vita ya matajiri ambapo Azam FC atawakaribisha Singida Fountain Gate majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex. Lakini Simba Sports Club ni mambo mawili tu, kushinda kumkanda Coastal Union au kupata walau alama moja ili kuendelea kumvizia kumfukuza Yanga pale kileleni. Na kuelekea sasa katika mchezo huu nikupe rekodi ambayo ni adimu kuipata, ni kwamba mchezo wa mwisho Coastal Union kushinda mbele ya Simba ilikuwa ni mwaka 2014, takriban miaka 9 imepita, mpaka sasa hawajawahi kumfunga Simba Sports Club. Na vipigo vya Coastal dhidi ya Simba unakuta 7-5 kawaida sana, 8 kashapigwa sana Coastal. Ngoja tuone siku ya leo mchezo utakwendaje na nani ataondoka na ushindi kwa dakika 90. Lakini gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia Simba Coastal Union kivumbi leo katika NBC Premier League, huku mwaka 2014 ikiwa ni mara ya mwisho kwa Coastal Union kumfunga Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Ngoja tuone siku ya leo bana nini kitatokea katika dimba la Uhuru. Na mchezo wa mwisho katika dimba la Uhuru, Saido aliwakanda sana pale Coastal Union na kujihakikishia kutoa kile kiatu cha ufungaji bora. Lakini Guardiola ampa 5 Alvarez, Guardiola amempa 5 Alvarez, ni mshambuliaji wake huyo ambaye alisaidia timu yake kupata matokeo katika mchezo wa UEFA Champions League. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Novatus Dismas Acheza mwanzo mwisho ligi ya mabingwa barani Ulaya na klabu yake ya Shakhtar Donetsk. Ni rekodi nyingine kutoka kwa Mtanzania huyu Novatus Dismas, zao la Azam FC, lakini pia akipita katika vilabu mbalimbali Royal Antwerp, pia akipita pale nchini Ubelgiji. Huyu ni Novatus Dismas. Lakini pia Yanga Sports Club yailaza Namungo 1-0 pale Chamazi. Lakini kwa upande wa habari za burudani nakwambia Ziki Media ya mkana Diamond yasisitiza sio mmiliki wala hana hisa katika kampuni hiyo ya Ziki Media. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa juu kabisa nakwambia Simba Sports Club kutoana jasho na Coastal Union leo katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini mashabiki wanne wa Namungo wafariki mara tu baada ya safari yao kutoka Ruangwa kuelekea jijini Dar es Salaam katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Bana, walipata kadhia, walipata shida njiani na kupata ajali na mashabiki wanne wakapoteza maisha huku wengine wengi wakiwa ni majeruhi. Lakini habari nyingine hapa chini nakwambia Yanga yaipasua Namungo, hiyo ni goli 1-0 ndiyo ambayo Namungo amepasuka mbele ya Yanga. Lakini gazeti la Tanzania Leo habari kubwa nakwambia Novatus aweka historia kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ken Maguire anafanywa chambo. Bana, huyu ni Harry Kane anakwambia Maguire anafanya chambo tu, lakini makosa ni mengi sana ndani ya kikosi cha Manchester United. Lakini habari nyingine nakwambia litakufa jitu, Simba ikivaa Coastal, Azam Singida Fountain Gate jeuri ya fedha siku hii ya leo katika dimba la Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Baka yaipiga mkono Baka bana imeshinda goli 5-0 katika mchezo wa UEFA Champions League, huku Joao Felix akiendeleza makali yake baada ya kufunga mchezo uliopita, mchezo huu pia kafunga bana. Bwana mdogo kawaka vibaya mno, kawaka sana, unaambiwa pale FC Barcelona anakuambia ndio kama ulivyosikia, Namungo 0 Yanga 1 NBC Premier League, huku Singida na Azam, halafu kule ni Coastal Union dhidi ya Simba siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Lakini mashabiki Namungo wafariki wakielekea Dar kuiona timu yao. Mashabiki wa Namungo bana walipata shida kadhaa na wengine kuwa majeruhi wengi sana ambapo walikuwa wakitoka Ruangwa huko kuelekea jijini Dar es Salaam kuhanikiza timu yao ya Namungo. Lakini kocha Singida Fountain Gate amtaja waziri wa fedha kuondoka kwake bana. Mara tu baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi Singida Big Stars dhidi ya Future, kocha wa Singida aliondoka zake kutimkia zake nchini Afrika Kusini, huku sababu zikifichwa fichwa. Lakini baada ya yeye kufika huko na kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, anasema kwamba kitendo cha kupangiwa majukumu yake ndicho kilichomfanya aondoke na kikosi hicho. Huku katika mchezo dhidi ya Future tuliona Gadiel Michael Kamagi akiua katika dimba la katikati, wakati yeye ni beki wa pembeni. Hayo yalikuwa ni maamuzi yake kocha, lakini viongozi baada ya mchezo unaambiwa walimzongazonga sana, kwa nini kafanya hivyo? Kuna baadhi ya wachezaji ilibidi waingie hawakuingia, kwa nini kafanya hivyo? Kwa hiyo yeye ameona kama anaingilia majukumu yake, akaamua kutimka zake kurudi zake nyumbani. Lakini gazeti Majira habari kubwa nakwambia Simba Coastal Union pata chimbika leo dimba la Uhuru, makocha wachimbana mikwara. Azam FC ya anguka, kocha Azam FC afunguka kumkosa Asebo. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa nakwambia Yanga ya rudi kileleni baada ya kuifunga Namungo goli 1-0. Simba yaikabili Coastal Union leo, lakini Mtanzania awakilisha vyema UEFA Champions League, huyo ni Novatus Dismas. Lakini Guardiola afurahia ubora wa Alvarez. Lakini Simba yaitishia Coastal Union katika mchezo wa NBC Premier League leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini Yanga hawazuiliki, yaendeleza makali yake katika kipindi cha pili na kurejea kileleni mwa NBC Premier League. Bana, haya ndiyo magazeti yaliyoandika na kusheni habari mbalimbali za mchezo siku ya leo. Asante na nikutakie siku njema mtazamaji wa West TV.